Waswahili walisema kutembea kwingi ni kuona mengi. Ama kweli nimetembea katika maonyesho ya Nane Nane kwa kanda ya kaskazini, nimejionea vingi ikiwemo pilipili za mapambo. Ndiyo, namaanisha pilipili zinazotumika si tu kwa ajili ya kula, lakini pia kwa ajili ya mapambo. Tofauti na aina nyingine za pilipili ambazo huwa za kijani zikiwa mbichi, pilipili hizi za mapambo zina rangi ya zambarau na zikiiva hubadilika rangi na kuwa za njano na baadaye kuwa na rangi nyekundu ya kuvutia. Historia ya mmea huu ilianzia katika bara la Amerika na baadaye kuhamia katika bara la Ulaya kuanzia karne ya 15 na kuwashangaza wengi wakati huo kwa muonekano wake wa kuvutia. Kipindi hicho zilitumika kama mapambo kwenye bustani za kifahari na muda mfupi baadaye zilipenya kwenye soko la dunia na kuenea katika maeneo mengine ikiwemo bara la Asia na Afrika zikitumika kupendezesha bustani. Wakulima na wapenda bustani walipenda mmea huu kwa sababu hakuhitaji matunzo magumu, hukua haraka na huvumilia magonjwa, huku zikitoa matunda yanayoweza kuliwa ingawa ladha yake ni kali sana kuliko inavyoonekana. Charles Shauri kutoka kampuni ya Arusha Plants ni miongoni mwa wauzaji wa miche hiyo ya pilipili nchini Tanzania. Ikiwa katika maonyesho ya Nane Nane ambayo yanafanyika katika viwanja vya Themi jijini Arusha, mimea hiyo kutoka Bolivia imekuwa kivutio cha wengi. Pamoja na uzuri wake, Mashauri anasema upandaji wa pilipili hizo hautofautiana sana na pilipili za kawaida.
Pilipili za maua zinaoteshwa kama pilipili zingine, lakini unaweza kuotesha kwenye garden. Yaani tofauti yake ni kwamba na pilipili zingine hizi unaweza kuotesha kwenye garden, zikakaa kwenye garden kama maua mengine, lakini ukawa unachuma unakula, lakini vitu ambavyo sana ni special kwa ajili ya maua, ila unaweza ukazitumia na pia ni kali sana. Kwa hiyo zinakuwa test yake ujue ni kali sana kuliko hizi pilipili zingine, ndio maana hazipendelewi sana kuliwa, lakini ni nzuri kwenye maua. Udongo wote ule ambao unakubali hizi pilipili. Ni mbolea tu, unapanda shimo, unaweka mbolea ya kutosha na pruning lazima unaukagua, unaona, sio ukishaotesha afu unauacha. Kwa hiyo ukaguzi ni muhimu sana.
Mujibu wa tovuti ya Botanical Garden, ili kupanda pilipili hiyo utaanza kwa kupanda mbegu kwenye kitalu chenye udongo wenye rutuba unaopitisha maji vizuri, kisha kuzihamishia kwenye chombo kizuri cha kutunzia mapambo ikiwemo maua, yaani flower vase. Wakati wa kupanda, hakikisha unaziweka mahali penye mwanga wa jua wa moja kwa moja na angalau masaa 5 hadi 6 kwa siku, kwa nafasi ya sentimita 25 mpaka 30 kati ya mmea na mmea. Kwa sasa mche huo unapatikana katika viwanja vya Nane Nane ya Arusha kwa bei ya shilingi 7,000 kwa mche mdogo ambao haujaanza kuzaa na shilingi 10,000 kwa mche ambao tayari umeanza kutoa matunda mazuri ya zambarau. Ikiwa utauhitaji baada ya maonyesho hayo, Mashauri anasema wanapatikana katika ofisi zao zilizopo jijini Arusha. Pia wanaweza kukutumia mkoa wowote ulipo.